Yes, bwana, leo tumepata wasaa wa kupiga story na DJ wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Luda, kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli. Nadhani wengi muda mwingi mnamuona akiwa kwenye mashine bwana. Ukiona Harmonize anaruka pale jukwani, vibe kubwa kweli kweli. Harmonize anacheza mpaka anadondoka. Kuna style moja hivi Harmonize waga anacheza mpaka anadondoka, basi mtu ambaye ile ngoma inaitwa Mandakiwe.
Kiwe.
Ukiona Harmonize vibe limepanda kweli kweli, ujue aliyoko kwenye mashine ni Luda DJ mwenyewe, kama mnavyomuona mbele yako. Tupige story kidogo bwana, ni aje?
Sure, kama nyama mwingi sana.
Kama naona unyamwezi kabisa.
Ya, Mungu anasaidia.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia hivyo hivyo kibishi. Tunapambana.
Naona muonekano tu wenyewe ni ishara kabisa kwamba wewe ndio DJ mwenyewe. Watu tunaona ma DJ wengi hawana hata mionekano kwamba mimi ndio DJ.
Kawaida. Si unajua tena ukiwa kwenye unafanya sanaa inabidi ujipende. Ukijipenda watu watakupenda. Usipojipenda watu watakupenda. Sawa, ujizingatie.
Tupate ufafanuzi kidogo namna unavyofanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Kwanza kabisa Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani wewe kama DJ wa pale?
Mpambanaji, mpambanaji. Ni hustler. Okay. Ni hustler, ni mtu ambaye yani halali mpaka jambo lake likamilike, kwa sababu namjua muda mrefu. Namjua Harmonize toka 2016. Yaani 2016 sio kumjua, nimeanza kufanya naye kazi toka 2016, lakini kwa sio kama DJ. Ni mtu ambaye yani ni hustler, unajua mahustler wale wa mtaani, mtu ambaye hawezi kulala mpaka ahakikishe jambo lake limefika mwisho. Ya, ndo Harmonize.
Tangu 2016 tunafanya naye kazi.
Ya, 17, 2017. Toka Wasafi ya.
Wewe kutoka 2017 mpaka leo uko naye.
Toka 2017 nimefanya naye kazi na tukatoka 2019 tukaanzisha Konde Gang, 2019, 2020, 2021 mimi nikaanza kufanya kazi samaki samaki. 2021, 2022 nikaenda wavuvi, ya ndio nikawa DJ. 2022, 2022, 2023, 2024 ndio tukakutana naye sasa wavuvi kama DJ. Kwa hiyo nimekutana naye wavuvi kama DJ, akaniambia unajua zile kwamba inabidi tufanye, kwa sababu nilimsurprise. Alafu kipindi hicho ndo alikuwa kidogo amekoruzana na former DJ wake DJ 7, kwa ndo opportunity ndio ikaanzia hapo. Kwa hiyo pale pale ndo tukapiga show mbili tatu, akakubali mpaka leo.
Mlikutana wavuvi kwa mara ya kwanza ulivyokaa kwenye mashine pale?
Ya wavuvi. Ilikuwa saa 9 usiku alikuja wavuvi akanikuta na play saa 9 usiku, kwa sababu set yangu mimi ni ya usiku saa 9 ya kumaliza. Kwa hiyo amekuja saa 9 ndo alikuta sasa na kiwasha. Kwa hiyo anaangalia huyu ndo anakiwasha, amekuwa surprised. Basi akaniambia kuanzia leo inabidi tuanze kuondoka kila sehemu unapoenda. Tulikuwa tunaenda wote. Ndio DJ kaanzia hapo.
Hongera sana. Ile playlist yako ilimkosha Harmonize mpaka akasema bwana wewe lazima nikuchukue tufanye kazi.
Kilichomkosha sio playlist, kilichomkosha ni kwamba hakutegemea kunikuta pale, afu hakutegemea kwamba naweza nikawa DJ nikapiga, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize kama mpiga picha. Mimi nilikuwa nampiga, mimi ndo nimetengeneza logo ya Konde Gang ile KM. Alikuwa graphics designer, nimefanya naye kazi kama graphics designer almost kuanzia hiyo 2017. Cover yangu ya kwanza kutengeneza na Harmonize ilikuwa cover ya nyimbo ya Atarudi. Ndio kazi yangu ya kwanza kabisa nimeanza kufanya na Harmonize ya graphics. Kwa kutokea pale kuja mpaka 2022, 2021, ma graphics yote, manyimbo, manini, kila kitu nilikuwa nafanya mimi.
Kwa hiyo cover yako ya kwanza kabisa kuitengeneza pale kwa Harmonize ilikuwa ni ile cover ya nyimbo Atarudi.
Hiyo cover nimetengeneza mimi ya mwenyewe.
Alafu baada ya hapo
Kazi yangu ya kwanza. Kuanzia hapo sasa ndo tukaanza kaja kazi nyingine, kazi za na kina Dully Sykes na nyimbo nyingi nyingine nimesahau. Harmonize na nyimbo nyingi, ana nyimbo 100 na kitu, yaani nyimbo nyingi sana. Shatengeneza kazi yani ni nyingi mno, Mauno, Makushoto Kulia, na album ya Afro East, ni nyingi sana jamani. Nyingi.
yote mikono yako ile.
Nyingi. Yeah.
Umeniambia kwamba logo ya Konde Gang ni mikono yako ile.
Kabisa kuna hiyo logo ya Konde Gang, kuna logo ya Nandy, The African Princess, ya, zote nimetengeneza mimi.
Sasa hii logo ya Nandy.
The African Princess ya lebo ya mimi ndo nimetengeneza. Zote unajua kama The African Princess ilianza kama fan page. Although hata Konde Gang pia ilikuwa kama fan page. Kabla kutuni kuja kuwa sasa ile the real label. But ili hali kwamba mipango ya label ilikuwepo before, lakini kilebo lebo ilianza kama fan page. Yeah, hiyo na hata ya Nandy pia zote zilianza kama fan page.
Akili yako ilikuwa imetafakari kitu gani mpaka kusema kwamba hebu nibuni kitu cha Konde Gang? Sawa ni Konde Gang, lakini nataka ni design kwa mfumo huo.
Nilichora, mimi si designer, nilichora chini, nilichora designer kama tatu nikashare naye.
Yeye ndo akaipenda ile pale.
Okay.
Nilichora kama tatu nika design. Kwa hiyo nilivyoshare naye akaangalia akamwambia bana hii hapa kali. Kwa hiyo ongezea chini worldwide hapo, akaniambia yeye rangi na nini, ndo tukaondoka.
Okay. Harmonize ali appreciate kabisa logo ya Konde Gang kutoka mikono yako.
Alipenda. Yani afu ile logo huwezi amini, nimetengeneza mara moja tu, haijatengenezwa mara mimi sijarekebisha rekebisha, hamna, niliongezea.
Labda narudia rudia.
Nilitengeneza mara moja, akaangalia akasema hii tunaondoka, yeye na jembe akasema hii kali tunaondoka, japokuwa ilipigwa vita. Kuna watu walikuwa wanasema ni mbaya.
We, watu walipiga vita.
Sasa unajua kitu nakulazimisha hivyo hivyo mpaka unapenda.
Walikuwa wanapiga vita ni watu wa nje ama mle mle tu wale mashawa mashawa?
Mashabiki.
Okay.
Watu ambao hata mimi hawajui, mashabiki.
Okay. Sawa.
Unajua huwezi kumzuia mtu kuongea, kila mtu anaongea anachokitaka.
Sawa sawa. Ukiwa kwenye mashine, kitu gani ambacho Harmonize ulishamkwaza kwamba bwana Harmonize akasema bwana wewe DJ leo umezingua wewe?
Mpaka sasa hivi haijatokea. Mpaka sasa hivi haijatokea kwa sababu huwezi ukawa unafanya kazi na Harmonize alafu ukaacha kuwa serious. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi na mtu kama Harmonize kwenye crowd ya watu lazima uwe serious sana. Yaani lazima uwe serious. Yeye mwenyewe anaelewa, lazima uwe serious. Yaani hamna eti ya mambo kwamba eti hapo umefanya DJ basi kwa serious ni kitu muhimu. Yaani ikitokea hitilafu ni changamoto ambazo hazizuiliki. Kuna changamoto ziko za kibinadamu ambazo hazizuiliki. Lakini ukiwa kwenye stage pale unajua kabisa hii ni kazi, unafanya kazi, kila mtu anakuwa yupo serious. Mambo sijui ya drama, matani, sijui mambo ya starehe, sijui nini, yote unaweka pembeni, ni focus na msanii, show inapoanza mpaka inapomalizika.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi Harmonize anaonekana ndio mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unapata picha gani unavyoona Harmonize anakimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, game ambayo sasa hivi ushindani ni mkubwa kweli kweli, kila mwanamuziki anajiona yeye ndio mwamba kwenye game?
Nakuwa proud. Najivunia. Najivunia sana na namwombea Mungu aendelee kukimbiza na aendelee kufika mbali hata zaidi ya hapa, kwa sababu ukiachana kila kitu ujue, yani familia ndio inakula kupitia Harmonize, unajua hivyo, yani vitu vingi yeah. Kwa hiyo namwombea, yani mimi nafurahi yeah, na nashukuru Mungu na namwombea kwa Mungu yeah.
Okay.
Aendelee kwenda mbali.
Sawa sawa. Bwana, ulikuwa mpiga picha wa Harmonize lakini baadaye ukawa official DJ, au sio? Tuambie, umegundua kitu gani kutoka kwenye kupiga picha mpaka kwenye kuwa DJ?
DJ una maokoto. DJ una maokoto actually. Yani ni vitu tofauti. Chana DJ ni vitu tofauti.
Okay.
DJ yani afu pia na DJ ni yani kwangu mimi ilikuwa sio fani. Yani kwangu mimi ni tuseme ni kipaji, sijui ndo fani. Yani sio kitu ambacho kilitokea by accident. Ni kitu ambacho nacho muda mrefu ila sijawahi kukichukuliaga serious.
Okay.
Kwa hiyo by then nilipofika sasa wavuvi, bosi wa wavuvi Kalito, wakati niko pale ndo akawa ananiambia bwana, wewe unajua unaweza kuwa DJ, jifunze DJ. Unajua pale pia kuna opportunities za DJs na nini. Akaniambia jifunze DJ. Umeshaelewa? Kwa hiyo nikaanza kujifunza DJ pale pale niko wavuvi pale pale nikaanza kujifunza DJ. Kwa hiyo nimejifunza DJ pale, nikatia effort na nini, mbona kama unaweza kufanya DJ, unajua zile. Nikafanya. Kwa hiyo nimekuja kufanya DJ, nimekuja kugundua kwamba DJ ni kitu kingine kikubwa zaidi ya photography na nini, japokuwa ni kazi ile ile ya sanaa, lakini DJ ni kikubwa kidogo, hata maokoto na nini, yani vitu nito, yani maisha yanabadilika. Yani kiufupi toka mimi nimekuwa DJ na miezi 9 tu toka wameni official kuniambia kwamba bana wewe sasa hivi tunakupa cheti kwamba ndo DJ official, na mkataba na nini na miezi 9 lakini nimebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa sana. Yani nimebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa mno, kikubwa mno, yani kikubwa mno ambapo mimi mwenyewe siwezi kuongea.
Tumeona vijana wengi wakipata nafasi huwa wanalewa sifa, lakini kwako Luda, DJ wa Harmonize, uko vile vile, hauna mambo mengi. Hii inaashiria nini?
Inabidi uwe humble. Unajua watu wanaofanya hivyo ni watu ambao hawajahustle. Unajua mimi nimehustle. Bro, mimi nimehustle, nimepitia maisha magumu. Mimi sio mtu ambaye nimetoka kwenye soft soft, mimi nimepitia maisha magumu, najua hustle. Kama unajua hustle, kitu cha kwanza ambacho kitakufanya ufike uwe top, unabidi uwe humble.
So humble ya kuigiza, no, inabidi uwe humble kiukweli kweli, yani ya, hiyo ni moja wapo ya kitu ambacho kitakufanya uwe juu, na hivyo vitu wanajua watu ambao wamehustle. Ya, kama umehustle, umepitia maisha fulani ya chini, lazima utakuwa unaelewa hivyo vitu. Huwezi kuwa mtu fulani wa kujigamba.
Yes, anaitwa Luda, ni official DJ wa msanii Harmonize kutokea Konde Gang Music Worldwide. Tumezungumza naye mengi na hayo yote unayapata hapa Uzuri-Tv. Hayo na mengine mengi kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Uzuri-Tv. Tufuate pia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali za entertainment, sport na mambo mengi yanayoendelea kujiri kwenye entertainment. Yo, what up?